Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu popote ulipo duniani, tumeanza na somo letu la kwanza, tulijifundisha alfabeti za kwanza kabisa za usomaji wa Qur'an, tukajifundisha alif, b mpaka ye. Sasa herufi zile zile nilikwambia ndugu yangu, kama unafuatilia somo letu, jitahidi sana kuzizingatia zile herufi ili utakapoziona popote uzitambue kwamba hii ni herufi gani. Somo lile lile tunakuja katika sura nyingine. Alifu itaonekana katika sura hii popote katika usomaji wa Qur'an, nima katika Qur'an au sehemu yoyote utaiona iko hivi. B, tulipokuja katika somo letu la kwanza, B ilionekana katika sura hii, lakini unaweza ukasoma ukakutana nayo sehemu nyingine B ukakuta imekuja hivi hapa chini kuna nukta. Ukiona nukta chini hivi, basi ujue hiyo ni B. Vile vile T unaweza katika usomaji ukakuta iko hivi hapa, unakuta kuna T, kuna nukta mbili, basi unajua hiyo ni T. Vile vile unaweza ukasoma ukakutana imekaa hivi, sio kama vile umbile la kwanza tuliona limekaa katika sura hii tukasema ni P. Unaweza ukakutana nayo imekaa katika sura hii, unajua hiyo ni P. Kwa hiyo hii ni P. Jimu vile vile, jimu tulisoma iko hivi, lakini unaweza ukakutana nayo jimu iko katika sura hii, imekatishwa namna hii hii, ikiwa na kitu nukta chini unasema hii ni jimu. Lakini vile vile hii jimu hii umbile hili unaweza ukakuta limekaa lina nukta juu, inakuwa ile ile tuliyosoma kule khe. Lakini vile vile hii unaweza ukakuta haina herufi yoyote, inasomeka he. Kwa maana ikiwa na nukta chini inasomeka jim, ikiwa nukta juu inasomeka he, ikiwa haina nukta inasomeka he. Lakini vile vile tumesoma kuna herufi hii inasomeka sin, lakini unaweza katika usomaji wa Qur'ani unaweza ukakuta imeandikwa hivi alafu imekuja kitu kama hivi, inasomeka sin, vile vile ni sin. Kwa hiyo nakuelekeza namna ujue herufi zinavyobadilika. Sasa unaweza ukakuta imekaa hivi hapo, ukakuta kuna doti chini, basi inakuwa ni b, inakuwa sin. Lakini vile vile unaweza ukakuta hapa mbele imekuja hivi ikapanda hivi, alafu kukawa kuna doti mbili, inasomeka ni te. Lakini vile vile unaweza ukakuta hapa kuna doti moja inasomeka nini. Sasa ninachotaka kukuelekeza ndugu yangu Muislamu, kwa maana hapa hii tumesoma alif b t f, hapa tunasema jim e he, bali inakuja vile vile, bali inakuja vile vile, lakini kuna herufi, mfano kuna herufi hii hapa, hii ni aini, lakini kule katika usomaji wetu wa kwanza ilikuja katika umbile hili. Unaweza ukaikosa katika umbile hili ukaikuta iko hivi juu, hii inasomeka ni aini, lakini ikiwa na kidoti juu inasomeka ghaini. Tulisoma herufi moja inayoitwa ye, hii hapa, hii tulisoma ye, lakini unaweza ukakuta herufi imekaa hivi ghaini, lakini hapa kati kukawa kuna kimiinuko kidogo, halafu ukakuta kuna dote mbili chini hivi, ni herufi ye. Kwa maana hii ni ye. Sasa unachotakiwa kufanya uzizingatie hizi herufi zinavyobadilika. Sasa naweza nikakuchorea mchoro hapa hivi, choro hivi kwa mfano ngoja niweke sawa hapa, kwa mfano hapa nakutana na kitu kama hichi, halafu hapa unaweza ukakuta kitu kama hivi. Sasa hapa hii ni b, hii ni t, hapa unaweza ukakuta imekaa hivi ni Hapo unaweza kukuta imekaa hivi ni sin, lakini vile vile unaweza kaanzia mwanzo hivi, kaanza mwanzo ikawa katika sura hii ikiwa na doti tatu inaitwa shini. Shini, herufi ni zile zile za kwanza tulizojifunza, zile zile za kwanza, hii inaitwa shini. Lakini vile vile unaweza ukakuta herufi imekaa hivi, imekaa hivi, halafu hapa ukakuta herufi imekuja kwa mfano wa hivi, hii inakuwa ni shini, hii inakuwa ni nuni. Kitu cha msingi nilichokuomba ndugu yangu uzingatie zile somo letu la kwanza tulivyojifunza zinabadilikaje. Ukiona sehemu yoyote ujue kwamba hii ni ye, hii ni jim, kwamba zinapobadilika zinabadilika katika sura hii. Kwa hiyo unaweza kuta zinabadilika katika sura hii. Lakini vile vile ni somo ambalo unatakiwa uzingatie migeuko ya hii herufi, kwa sababu huko mbele tutakuwa zinageuka sana katika somo letu ili uweze kuzingatia. Kwa hiyo nimekutolea mfano katika somo letu la pili uone namna zinavyogeuka. Kwa hiyo unatakiwa kuzingatia hizi herufi migeuko yake na namna zilivyo. Kwa hiyo unaweza ukaziona katika sura hii, kwa maana hapa inasomeka b, hii inasomeka t, hii inasomeka ye. Kwa mfano kama hapa kungekuwa na kitu kama hiki, tukaweka hivi nukta tatu hapa, kama kuna nukta tatu, hii inasomeka t. Hii tulisoma kule katika umbile lake la mwanzo inakuwa hivi sin, lakini inaweza ikaja ikawa shin, sin vile vile, lakini ikisha kuwa na herufi tatu juu inakuwa shini, na hapo ingekuwa na herufi tatu ingekuwa shini. Naomba uzingatie sana hilo somo hilo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukenda hatua kwa hatua utajua usomaji wa Qur'an. Ni kitabu muhimu sana mbele yako katika maisha yako na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili uweze kujua kumjua Mungu wako, lazima uweze kuijua Qur'an. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Pambana uweze kujua Qur'an, kwa maana ndiyo msingi utakaokufanya uweze kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.